Leo mimi mbunge wa jimbo la Temeke Dorothy Kilave nimeweza kukutana na vyama rafiki ambavyo tuko ndani ya wilaya yetu ya Temeke na hasa katika jimbo letu la Temeke. Ni vyama rafiki ambavyo hakika ninaamini kwa kazi nzuri ambayo Mama Samia anaifanya na hawa wameunga mkono. Leo tumeweza kuongea habari ya uandikishaji wa wapiga kura katika daftari letu ambao utaanza tarehe 11 mpaka 20. Nao wamesema wako tayari, wanaendelea kuwahimiza wananchi waweze kujiandikisha katika lile daftari kwa sababu ni haki ya kuchaguliwa na kuchagua. Hivyo vyama rafiki hivi vinaunga mkono sana kazi za Mheshimiwa Rais wetu. Lakini hatukuishia hapo, niliona mimi kama mbunge, hawa ni vyama rafiki, tunafanya kazi pamoja. Nikasema leo basi niweze kuwapatia zawadi ya majiko ambayo Mama Samia ndio kinara hasa wa nishati safi na salama. Hivyo basi leo vyama rafiki hivi tumegawana majiko hapa, tutakwenda kufanya kazi nzuri na sisi tutahamasisha wananchi wetu waweze kupikia majiko haya ya gesi pamoja na umeme kwa nishati safi na salama. Za miundombinu zilikuwepo na hasa kipindi ambacho mvua ilinyesha kubwa, lakini mimi niseme kama mbunge wa jimbo hili namshukuru sana mheshimiwa wetu Samia Suluhu kwa sababu amesikia kilio cha wananchi wa Temeke na kweli ameshusha fedha ambazo sasa tunakwenda kwa awamu nyingine ya DMDP ambayo itakwenda kutengeneza barabara karibu kila kata, barabara 2 mpaka 3. Lakini pia tuna fedha ambayo imeshushwa ya TARURA. Tunayo fedha ambayo itatengeneza pia barabara za ndani ambazo zitaunganisha kata kwa kata, mitaa kwa mitaa. Hivyo basi napenda nimshukuru sana Rais Samia kwa kazi hii nzuri anayoifanya, na ninaamini tutakwenda kufanya kazi nzuri 2025, malipo yetu yatakuwa mazuri sana.
Mimi naitwa Mohamed Shabani, mwenyekiti wa Tanzania Labour Party TLP. Kikao hiki kwanza nakisifu kwa sababu kama kuna namna ya ushirikishaji, maanake mbunge kaonyesha kwa vitendo namna anashirikisha sisi kama vyama vya siasa. Kama hivyo ndivyo, kwanza tunampongeza sana kama mbunge, lakini vile vile tunampongeza rais kwa kutupatia nishati safi ya majiko ya gesi. Kwanza sisi kama ni vyama vya siasa tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi washiriki kwenye uchaguzi huu. Kwa hiyo tutahamasisha wananchi waende kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi, lakini pia tunakwenda kuhamasisha wananchi waweze kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kwenye serikali za mitaa.
Kwa majina naitwa Rashidi Saidi Maokola, ni katibu wa chama cha AAFP wilaya ya Temeke. Ni kweli tulipata taarifa za kupata mwaliko na mheshimiwa mbunge kwa lengo la kuongea na viongozi wa vyama vya siasa wilaya ya Temeke, lakini lengo lake kubwa kwanza kuhakikisha hii ujumbe ambao ni wa nishati safi, tuondokane kwenye mazingira ya ukataji wa kuni, mikaa na sisi tuwe wajumbe wa kwenda kuwaelimisha wananchi kwamba tuondokane sana mazingira yale ya kutumia mkaa, sasa tuje kwenye gesi. Kwa hiyo kutokana na ushauri wake jinsi alivyoongea, alivyotuelekeza, na sisi tutakuwa ni wajumbe wazuri kuwafahamisha wananchi au kuwaelekeza tuelekee katika mfumo huu, lakini kama chama na sisi tutaingia katika mfumo wa kuwaelimisha wanachama wetu jinsi gani waweze kutumia gesi, waondokane na mfumo wa kutumia mkaa.
Nini unazungumzia kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uboreshaji wa daftari?
Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, naamini vyama vyote miongozo wamepewa, kanuni wamepewa, lakini japo kwa Temeke nafikiri mwongozo na kanuni nafikiri bado hawajapewa, lakini nafikiri wako kwenye muda si mrefu, nafikiri watakuwa wamepewa. Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, mimi kama chama cha AFP nafikiri kwa upande wangu nishaanza kuhamasisha wananchi toka zoezi lilivyoanza tarehe 1 tu. Hata ukienda kwenye ofisi yangu ya wilaya pale utakuta hivi, ukienda wapo watu ambao kuna mziki pale upo kwa ajili ya kuhamasisha wananchi, na hilo zoezi kama chama tumesema hatuliachi hadi pale zoezi la uandikishaji litakapofanyaje, litakapoishia. Lakini kikubwa tunawahamasisha wananchi wenye sifa ya kuweza kugombea wajitokeze kwenye vyama mbalimbali ili wachukue fomu na kuweza kugombea, ili mradi tu Uwe na umri kuanzia miaka 21 kwenda mbele, ili mradi tu usiwe na mazingira ambayo kama umeshahukumiwa na matatizo fulani, lakini wajitokeze sana, ndio wakati wao sasa, usije kawa wanalalamika wakisema tuliomchagua sio, wametupa sio. Wajitokeze, vyama ni hivi vipo.
Kwa jina naitwa Margaret Mwita tokea chama cha UDP. Mimi naona nishati hii, yani mama ametutoa kwenye macho kuumia na moshi. Kina mama tumekuwa wahanga wa kuuawa tukiwa vikongwe kwa ajili ya kuathirika na moshi wa kuni. Leo hii tumepewa nishati ambayo inaenda kutufanya wote kuwa tukizeeka uzee mwema. Hasa napongeza uongozi wa mwanamke, napongeza uongozi wa Dorothy alivyoishika Temeke. Ameweza kujua wanawake wenzake wanavyopata changamoto za kulea watoto kwa kuni na kupoteza muda ambao mtoto angeenda shule anaenda kuokota kuni. Mimi nimefurahi sana kupokea nishati hii. Nitakuwa balozi ambaye mimi nitaenda kuhamasisha wanawake wenzangu waweze kutumia nishati ya gesi. Na hata ikiwezekana kama Mama Samia ananiona, hii gesi watu waweze kugawiwa majumbani ili tuweze kulipa hata umeme. Watu wamefungiwa wakaanza kulipa polepole pole. Kila mama apate gesi ili alipe polepole wakati hela yake paka hapo atakapomaliza deni, ili misitu yetu iweze kupona. Misitu imeondoka, taifa limekuwa jangwa. Limekuwa jangwa kwa sababu hatuna mbadala. Leo tumepata mbadala, tuna gesi Tanzania inachimbwa hapa hapa. Ina maana itufikie sisi sote, ndio tuone akiba inayobaki tuweze kuwasaidia na wenzetu tunaoenda. Nahamasisha akina mama na akina mama waingie kwenye vyombo vya maamuzi ngazi zote tu. Wao mnakaa kulalamika wanaume wanaamua vibaya, kumbe wanaume katika maumbile jinsi wao ni wanaume, wanajua jinsi yao ilivyo, na mwanamke naye anakuwa anatetea jinsi yake, kwa sababu kama anaenda kuzaa na mwanamke mwenzake anazaa hivyo hivyo. Kwa hiyo anajua kile kitu anachokielezea kwa uhakika kuliko. Kwa hiyo uongozi wa kina mama, nitaenda kuambia wagombea wafike kwenye ngazi za maamuzi za juu, waweze kuweza kuhamasisha wanawake wenzetu nao wawe viongozi.
Kwa majina naitwa Nasra Abubakar Olotu, natokea chama cha NRA, National Reconstruction Alliance. Kwanza naanza na Mama Samia, oe! Mama Samia safi! Sisi tumejipanga vyema kupitia chama chetu cha NRA, tunaelekea kwenye safu ya uchaguzi. Wanawake tutajitokeza kwa wingi zaidi kugombea nafasi za serikali za mitaa. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 tupo tayari kwenda kuchukua fomu. Baadhi ya mitaa mbalimbali, tuna zaidi ya mitaa 50 na mpaka 70 mpaka 80 ambao tunatarajia wanawake waweze kusimama, tuweze kuwa nafasi sawa 50 kwa 50, na akina mama pia tupo. Nashukuru.